Na leo tunakwenda kuwachukua watoto ambao wameachwa, wametelekezwa na wazazi wao.
Moja moja, mbili, tatu.
Hivyo ndio kama vile mnavyoona, wametelekezwa na wazazi wao. Kama hapa mnavyoona, hapa ni Mlali, na huyu mtoto anaitwa awe wa kwanza, wa pili, wa tatu, huyu anayefuata. Ehe, hawa ni mapacha. Huyu hapa dada yao. Kwa hiyo jumla wote kabisa ni wako watano. Hapa ndo kijijini kwao wanapokaa, na huyu ndo kaka ambaye alikuwa anawatunza, anahangaika kupata chakula ili aje awape watoto zake. Kwa hiyo hapa tumefika, wameanza kujitayarisha, kumenawa na kupaka mafuta na kupanga vitu vyao ili tuanze safari kuelekea shuleni kwenye uhakika wa kusoma na kupata chakula na kupata maradhi, sehemu ya kulala, sehemu chakula na malezi.
Wengedere anataka na paka mafuta. So heute ich habe hier diese Familie, also diese Kinder genommen, der Rest, das ist ja in Sekundar geht, und dann der andere ist in Grundschule. Da fängt es an. Und dann heute, wir haben hier gekommen zum Abholen und dann jetzt fahren wir los in der Schule. Danke für alle, die uns unterstützen haben. Dankeschön, ich bin Sabina. Hamuagi wenzenu, wageni mtaamisi. So, haya. Abeli leo kwenye gari. Leo mnalala humo humo, la tupu hapo. Sogeni sogeni wote muenee. Na dada yao.
Haya, wote muonekane na huyo kwa nyuma. Ngoja tupige picha.
Eh? Wote wako sawa kila kitu.
Na hapa watoto wameanza wameshafika tayari. Kwa hiyo wanaandikishwa majina yao, wanaandikishwa vitu walivyovibeba. Shule ndio hiyo kama inavyoitwa, shule inaitwa Saint Teresa International.
Thank you very much. Karibuni wageni, karibuni sana, karibuni St. Teresia, jisikieni huru.